Na ningependa Murkomen asikie. Kuna mwanaume alitufanyia biashara miaka nyingi. Wakati alikuwa regional commissioner kule Rift Valley, huyo mwanaume alifanya biashara na damu ya watu wetu. Huyo mwanaume walikuwa wanapanga na Matiang'i Operation Bonoko, operation ya uongo, kudanganya serikali ati kwamba wanamaliza uhalifu kule kwetu. Na sasa ile pesa walikuwa wanarokota kwa serikali yote ndio walikuja kufanyia naye campaign hapa, ndio mkachagua hawa kama governor.
Waziri Murkomen, harambee! Tunataka kushukuru waziri, tunataka kushukuru kwa sababu wewe haukuangalia kabila. Kama ungeangalia kabila, ungechagua Wakalenjin peke yao, uache zile makabila zingine, lakini umeleta jamii zote pamoja, ili hizi jamii zote ziweze kucheza pamoja, waishi pamoja. Na ndio nataka nichukue jukumu hii niwakomee wale ambao wanaeneza siasa ya ukabila. Siasa ya ukabila katika taifa hii haiko tena. Jamii ya Waluhya, jamii ya Wakisii, jamii ya Wakipsigis na majamii zote ziweze kuishi pamoja, tupange Kenya yetu pamoja na tupange kazi zetu pamoja. Harambee! Ya mwisho nimshukuru.
Mkiona napiga makelele ni kwa sababu tuko na mtu ambaye kazi yake ni kuamka asubuhi kupiga kelele, na hako na pesa yetu, hatuletei maendeleo. Kama mahali tuko hapa ni ya mtu ambaye amejenga mwenyewe peke yake, lakini huyu mtu ambaye tumempatia bilioni 13 kila siku, hakuna maendeleo ambaye anasema. Kazi yake ni kuamuka na kutusi rais. Sisi tunataka aamuke atuambie pesa yetu iko wapi. So kwa hayo machache, tunataka maendeleo kama hii.